Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper, namzungumzia Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, ameweza tena kuungwa mkono na kiongozi ama yule ambaye ni mbunge wa eneo la Embakasi Mashariki, namzungumzia Babu Owino. Kulingana na mbunge huyo wa eneo la Embakasi Mashariki Babu Owino, anasema kwamba huenda mwaka 2027 Kalonzo akaweza kutawazwa kama rais wa taifa hili la Kenya. Kulingana na Mheshimiwa Babu Owino ambaye ni mojawapo ya viongozi tajika ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, anasema kwamba endapo Raila Amolo Odinga ataweza kumuunga mkono Kalonzo Musyoka, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba Kalonzo akaweza kuibuka na ushindi mkubwa na akawa kiongozi wa eneo ama wa taifa hili la Kenya. Sijui maoni yako inapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba endapo Raila Amolo Odinga ataweza kumuunga mkono yule ambaye ni Kalonzo Musyoka, Kalonzo atakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kumpiga Rais William Ruto, ama unafikiria kwamba bado Ruto ataweza kuwachafua Kalonzo na Raila wakiwa pamoja kwenye uchaguzi wa mwaka 2027? Ningependa tu kuweza kupata hisia zako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.